Michezo miwili wamepoteza, alama 6 wamepoteza, bado wako nafasi ya 17. Aston Villa ya Mbwana Samatta. Zimebaki takribani mechi 11 tu ili kumaliza ligi ya EPL. Je, wanaweza kushuka daraja ama la? Karibu kwenye uchambuzi yakinifu ili kuweza kufahamu nini ambacho kinakwenda kuwatokea Aston Villa katika michezo ya hapo baadaye. Sports Update ya SamMisago TV. Mimi naitwa Eid Mola, make sure una subscribe YouTube channel yetu ili kuweza kuyapata mengi zaidi ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea ya hapa nyumbani Tanzania, lakini kwingineko ulimwenguni. Hakikisha tu unakuwa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia nguvu ya kutosha kutoka kwao MBet, ambapo sasa hivi unaweza ukabashiri bila bando ukiwa na mtandao wa Vodacom. Hakikisha pia unakuwa bingwa. Leo wamepoteza mchezo wao wa pili Aston Villa baada ya mchezo wao wa kwanza kupigwa na Spurs ya Jose Mourinho pale katika uwanja wao wa nyumbani wa Villa Park. Leo walikuwa St Mary's Stadium dhidi ya Southampton ambapo Aston Villa alipata kichapo cha bao 2-0. Mbwana Ali Samatta alikiongoza kikosi hicho, lakini juhudi zao Aston Villa hazikufua dafu mbele ya vijana wa St Mary's Stadium, timu ya mwanamama huyu kutoka huko Uingereza. Lakini matokeo hayo hayakuwaweka nafasi nzuri Aston Villa, bado wameendelea kusalia nafasi ya 17 wakiwa na alama 25, na mpaka sasa hivi wameshacheza michezo 27 tu na takriban michezo 11 ndiyo imesalia kumaliza ligi ya EPL. Samatta atakuwa na gundu kutua Aston Villa kwa sababu mechi ambazo zinawakabili hapo baadaye ni moja kati ya mechi ngumu sana, na je, wanaweza kumaliza msimu wakikaa nafasi hiyo hiyo ya 17 au kukaa nafasi zile tatu za chini 18, 19 na 20 na kuwawezesha kushuka daraja. Samatta kama akienda Championship, unadhani nini ambacho kinakwenda kutokea kama soka la Mbwana Samatta litakuwa halionekani kwa uzuri zaidi kuhusiana na hizi ligi kuu tano bora duniani, kwa sababu EPL ni moja kati ya ligi bora zaidi duniani katika top 5 ya ligi bora hapa duniani. Lakini pia Mbwana Ali Samatta na kikosi chake cha Aston Villa, mchezo ambao ulikuwa unawakabili hapo mbele ni mchezo dhidi ya Sheffield United, lakini mchezo huo ratiba inasema kwamba ni postponed, yani mchezo umekuwa umehairishwa. Alafu tarehe 1 wataingia uwanjani Wembley ili kukichapa na Manchester City katika michuano ya fainali ya Carabao. Tarehe 9 ya mwezi wa 3 Leicester City. Samatta na kikosi chake cha Aston Villa watakuwa ugenini pale King Power Stadium dhidi ya Leicester City, huku Chelsea pia ndio mchezo ambao unafuata, Newcastle United, Wolverhampton, Liverpool, Manchester United, Crystal Palace, Everton, Arsenal, West Ham. West Ham ni timu ambayo inashika nafasi ya 18. Ikitoka nafasi ya 17, nafasi ya 18 ni West Ham United ikiwa na alama 24, ambapo mchezo ujao wanakwenda kukutana na majogoo wa jiji Liverpool. Sasa mchezo wa mwisho utawaia vigumu Aston Villa kwa sababu wanakutana na West Ham United. Kama West Ham United ataendelea kusalia nafasi ya 18 huku Aston Villa ikiwa nafasi ya 17, basi mchezo huo atahitajika mmoja ashinde au kupata sare ili kuweza kuvuka na kuweza kusalia ligi kuu ya EPL. Lakini timu kubwa ambazo zinawakabili Aston Villa ni Leicester City, Chelsea, Manchester United, Wolverhampton, Arsenal. Lakini pia mechi ya West Ham ni mechi ambayo ina ugumu wa aina yake. Labda West Ham apate ushindi katika mechi zinazofuata na Aston Villa wasikutane katika mchezo wa mwisho, kwa sababu wakikutana katika mchezo wa mwisho moja kwa moja mechi itakuwa na ugumu wa aina yake. Na Aston Villa ikumbuke kwamba ndio timu ambayo imepanda daraja msimu huu wa 2019 2020, ukizingatia kwamba pia wapo katika nafasi mbaya ya kuweza kushuka daraja licha ya kuwa usajili mkubwa, na ni moja kati ya timu ambazo zinashika nafasi tano za juu kwa kufanya usajili wa pesa nyingi zaidi, lakini matunda yake bado hayajaonekana. Wamemnasa Mbwana Samatta, lakini bado wanaendelea kukosa matokeo mazuri. Hizo ni takwimu chache ambazo nimekupatia mwanamichezo, lakini kumbuka kwamba mchezo ujao Samatta atakuwa Mtanzania wa kwanza kucheza katika uwanja wa Wembley, na hii ni fainali ya michuano ya Carabao Cup dhidi ya Manchester City, huku mchezo ujao ambao unawakabili ni dhidi ya Leicester City, mechi ya Sheffield United ikiwa ipo postponed, yani mechi ambayo imehairishwa. Samatta na kikosi chake anakwenda tena ugenini. Dropisha komenti yako kuhusiana na takwimu hizi chache Na kikosi kizima cha Aston Villa. Je, mtazamo wako nini katika mechi ambazo nimekutajia mwanamichezo, wanaweza kushuka daraja au wanaweza kusalia ligi kuu kutokana na mechi ambazo zinawakabili hapo mbele Aston Villa ya Mbwana Samatta? Make sure una subscribe YouTube channel yetu Push ya Kutosha kutoka kwa wenetu MBet, ambapo sasa hivi unaweza ukabashiri bila kutumia MB hata moja ukiwa na mtandao pekee wa Vodacom. Pakua app ya MBet kisha beti bila mipaka. MBet ni nyumba ya mabingwa. Mimi naitwa Eid Mola, Sports Updates ya SamMisago TV.